Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Katika vita vya siku 12 baina ya Iran na Israel, Amnesty International inadai kwamba Iran ilitumia mabomu hatari ya kutapakaa dhidi ya Israel. Haya ni miongoni mwa mabomu ambayo yamekataliwa kutumika katika uwanja wa vita. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International linasema kwamba Iran katika kipindi cha vita ilirusha mabomu hatari ya kutapakaa, mabomu ya vishada kwa jina lingine, katika maeneo yenye makazi yenye watu wengi katika vita vya siku 12 na Israel, kitendo kilichochukuliwa kuwa ni ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa za kibinadamu. Amnesty International ilituma maswali kwa mamlaka ya Iran kuhusu matumizi ya mabomu ya vishada mnamo Julai 15, lakini haikuwa imepokea jibu lolote kufikia wakati wa kuchapishwa kwa habari hizi. Katika ripoti iliyotolewa siku ya Alhamisi ya Julai 24, shirika hilo limesema kuwa katika vita na Israel, Iran ilirusha makombora ya ballistic. Makombora haya yalishambulia maeneo ya makazi yenye watu wengi nchini Israel na kuhatarisha maisha ya raia. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wamekuwa wakihoji ni kwa namna gani Amnesty International imekuwa ya upande mmoja kutokana na ukweli kwamba Israel ilikuwa ikifanya mashambulizi katika vinu vya nyuklia, eneo ambalo ni hatari kwa maisha ya watu, lakini wameona mashambulizi ya makombora ya masafa marefu ya kutoka nchini Iran, lakini pia wakidai na makombora ya vishada yaliyorushwa na Iran. Hata hivyo, Iran yenyewe haikutoa majibu mpaka wakati huu juu ya kile kilichohojiwa na Amnesty International. Amnesty International imepitia picha na video ambazo ripoti za vyombo vya habari zilisema zilitua katika eneo la Gush Dan nje ya Tel Aviv mnamo Juni 19, na mapitio hayo yanaonyesha matumizi ya mabomu ya vishada. Inaelezwa kwamba Amnesty International wakati huu haikutazama upande wa pili, namna ambavyo Iran na namna ambavyo Israel pamoja na Marekani walitaka kusababisha janga la kibinadamu huko katika nchi ya Iran kwa kushambulia vinu vya nyuklia, ambavyo moja kati ya jambo muhimu ambalo walifanya watu wa Iran ni kuondoa vitu muhimu, kwa maana uranium iliyorutubishwa katika vinu hivyo vya nyuklia. La sivyo kungekuwa na mlipuko mkubwa katika vinu hivyo vya nyuklia ambao ungesababisha vifo vya raia katika maeneo hayo, hasa ya Fordow, Natanz na Isfahan na maeneo mengine ambayo yameripotiwa. Hata hivyo, shirika hilo la haki za kibinadamu la Amnesty International halikutazama idadi ya zaidi ya watu 1000 waliouawa, wakiwemo raia wasiokuwa na hatia katika vita ambavyo ni raia wa Iran ambao kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Iran na Israel raia hao walikufa kutokana na vita hivyo. Lakini ni Amnesty International ambayo imeona namna ambavyo Iran imerusha mabomu hatari, ikiwa ni yale ya ballistic pamoja na yale ya vishada ambayo yamezuiliwa kutumika katika uwanja wa vita. Wakati huu Amnesty International inasema kwamba Iran imerusha makombora hayo hatari ya kutapakaa, lakini bado hakukuwa na taarifa iliyotolewa na Israel juu ya vifo vya raia. Mpaka wakati vita vinakamilika, Israel ilidai ni watu 24 tu ambao waliuawa kutokana na vita hivyo vya siku 12, licha ya baadhi ya taarifa kueleza kwamba katika eneo la Tel Aviv pekee kuna zaidi ya watu 500 waliuawa kutokana na vita hivyo. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.